Yale malalamishi ambayo uliweza kuweka pale katika mitandao.
Sawa kabisa.
Na ukiniruhusu labda nivae viatu vya mwananchi wa kawaida ama wananchi ambao wanajiuliza maswali mengi.
Kivae kiatu.
Ya, niko na maswali kadhaa.
Naam.
Ya, swali la kwanza nilikuwa naomba nikuulize Bwana GK.
Naam.
Kwa sababu nimeona pale umeeleza kwamba mahakama iliweza kutoa amri kwamba wale ambao wako pale wasipelekwe popote.
Tena ilitolewa tarehe 25 mwezi wa Juni.
Ndiyo.
Kwamba kuwe na status quo, yani iwe hao walioko wakazi wa pale wasisumbuliwe na wasifurushwe.
Ndiyo. Okay.
Mpaka mahakama itakaposikia ile kesi na kutoa uamuzi.
Ndiyo.
Na mwelekeo ukapeanwa.
Okay, swali langu la kwanza.
Naam.
Ikiwa mahakama inatoa amri ya kusitisha ubomoaji, ni nani aliyeamua kupuuza agizo hilo na kwa mamlaka gani?
Ndiyo. Ndiyo. Hilo ni jambo ambalo ni swala ambalo linatutatiza sana.
Ndiyo.
Hasa ukifuatilia kwamba sisi hapa tuko katika katiba mpya hiyo ya mwaka 2010, 2010 Constitution.
Yes.
Ambayo tulisema kwamba kila kitengo, ambayo kuna vitengo vitatu vya serikali.
Ndiyo.
Kuna kitengo cha executive ambayo ni rais na ile kamati kuu.
Ndiyo.
Alafu kuna kitengo mkono wa pili ni mkono ule wa parliament, legislative.
Ndiyo.
Kwa utunzi.
Yes.
Na mkono wa tatu ni mkono ule wa sheria ambao ni mahakama kuu.
Ndiyo.
That is why yule Chief Justice tunamuita president, ni president, yeye ni rais kivyake kwa vile yuko yeye ndio anaongoza ule mkono moja.
Okay.
Na legislative pia tunasema kwamba yuko na president wake na tuko na president wa kitaifa.
Ndiyo.
Kwa hivyo hiyo mikono mitatu ndio inayoendesha hii serikali na inatakikana kila mkono uheshimu ule mwingine.
Ndiyo. Yes.
Kwa hivyo when the legislative ama sheria ikisema kitu fulani, hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya mamlaka.
Okay.
It's only the president who is above the law. Only the president
Okay.
who is above the law. Yeye ndio kwa ajili yeye yuko pale ofisini, yeye ndio yuko juu ya sheria, huwezi kumpeleka president kotini.
Ndiyo.
That is the only one. Kwa hivyo sasa hilo swali lako unaloliuliza kwamba ni nani anaweza kukiuka mahakama, sasa linajibika hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Linajibika hapo. Mimi hapo ndio nakuambia hapo, na ndio mimi naweza kuona kwamba kile yule ambaye aliye labda na mamlaka, the one who is above the law Kenya, constitutionally, kulingana na katiba, ni rais.
Yes. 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 Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Lakini hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa yuko juu ya sheria za Kenya.
Ndiyo. Okay.